Gazeti la Habari Leo tuliweke kando.
Mm.
Mwananchi, ushirikiano uchaguzi mkuu vyama njia panda.
Eh?
Ushirikiano uchaguzi mkuu vyama njia panda.
Ah, tusitegemee kwamba kuna muunganiko mwaka huu
Kwenye koa moja.
au ushirikiano upi ambao wanasema hapo. Si kwenye kuwa wamoja, kwani si uchaguzi upi ule ulikuwa
Fungua hapo utaiona vizuri.
hapo? Uioni vizuri?
Mimi hapa sioni vizuri. Alafu pitia hayo maandishi hapo chini hapo.
Aise.
Pitia hayo maandishi ya chini hapo.
Msimamo wa vyama na hofu ya kutokuaminiana, usaliti watajwa sababu inayoweza kukwamisha vyama upinzani kuungana. Okay, ni masuala ya kuungana kama walivyoungana ilikuwa 2015.
15.
Mchambuzi afananisha na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano
Na ile ilikuwa dharura 2015.
kwenye kuungana.
Ile ilikuwa dharura. Yaani muungano ulikuwa wa dharura. Kwa sababu haukuwa mpango ule. Kwa sababu ngoma ilitokea kwenye umoja wa katiba. Kwa hiyo ndio akapambana nayo akaenda nayo mpaka kwenye uchaguzi mkuu.
Wazo lilitokea hapo, lakini hapa tuliona kama kuna mawazo tayari yameshaanza kutokea tokea.
Lilitokea kule.
Nimeona kiongozi mstaafu wa ACT, kiongozi mkuu mstaafu.
Unajua ili muende njia moja lazima kila mmoja aonekane na umuhimu. Yaani mmoja asiwe special. Si ndio?
Na MJ ukipitia hapo nani anaitwa makamu mwenyekiti NCCR Mageuzi, namuona kauli yake hapa, anasema utakumbuka kipindi cha Ukawa kulikuwa 30 hapa nilikuwa nashindwa kusoma.
Yes, anaitwa 30 huyo ndugu 30.
Utakumbuka kipindi cha Ukawa kuwa kulikuwa na kusalitiana sana, makubaliano yalikiukwa kwa kiasi kikubwa katika kata na majimbo. Hadi sasa NCCR ina maumivu ambayo hayajafutika. Umeona sasa vyama nje pande inapokuja. Ukienda kwenye kauli ya ACT Wazalendo, makamu mwenyekiti ACT Isihaka anasema ACT Wazalendo inataka ushirika huu uanze na mjadala wa pamoja juu ya namna ya kukabiliana na hujuma za uchaguzi ambazo ndio imekuwa changamoto namba moja. Wao upande wa ACT wamezungumza hivyo. NCCR wao bado wana maumivu yao toka 2015 na hayajawahi kupona.
Mpaka leo wako nayo. Basi hakuna ushirikiano hapo. Kama mpaka leo hawajapona, watashirikianaje sasa? Na kati kuna kila mtu anazungumza maumivu yake. Unajua mimi nilipata nafasi ya kufuatilia kidogo kile ambacho alikubaliana mwaka 2015. Kwanza ilikuwa ni kwenye eneo la urais. Na kwenye hilo eneo walikubaliana watu wawili kutokea vyama viwili. Ilikuwa ni CUF pamoja na Chadema. Lakini hao watu waliingia kwenye mazungumzo makubwa. Nafikiri ilikuwa ni watu wawili. Ilikuwa ni Profesa Ibrahim Lipumba na mzee wetu mzee Slaa. Ndio? Waliingia kwenye mazungumzo na walikubaliana kwenye mazungumzo yao
Hiyo kabla ya hayati Lowassa haja
kabla, na ilikuwa bado hajaingia.
Bado hajaingia.
Huku kulikuwa kuna makubaliano yanaendelea. Si ndio? Ilikuwa ni CUF wanataka kupitia Lipumba, Chadema wanataka kupitia Slaa. Baadaye ilifanyika mazungumzo ya watu wawili kati ya Slaa na Lipumba.
Na Lipumba.
Wakakubaliana kwamba bwana, sasa utasimama Slaa, lakini mimi unanihakikishia nini? Anazungumza Mheshimiwa Lipumba. Alichohakikishiwa Lipumba kwamba bwana, wewe kwa sababu ni mtu wa uchumi, si ndio? Wewe utakaa pale wizara ya fedha, utatulia pale. Kwa hiyo wakati mipango inaenda tayari watu washaanza kugawana na position. Wakati Mwamba Freeman Aikaeli Mbowe yeye alinusa harufu kwamba kuna chochote kitu tunaweza tukakiokota kutokea eneo lingine. Akaja akamshika mkono mzee.
Ndo akampoteza,
Akampoteza Slaa. Na wale wote wenye makubaliano wawili wote waliondoka.
Akampoteza Slaa.
Slaa aliondoka, Lipumba aliondoka.
Kwa sababu mwamba mjuzi wa siasa pia akamwambia huyu atasimama.
Mm.
Akasimama na alisimama kweli, alifanikisha, alipeleka wabunge karibia 75 ndani ya bunge.
Mm.
Madiwani zaidi ya 1,000 waliingia na waliunda halmashauri, unajua.
Mm.
Walipata mamea
Ya, kipindi hicho.
kipindi hicho.
Mm. Kwa sasa hivi hawajioni, kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanaona hawaoni vyama vya siasa vikielekea kwenye mlengo huo wa mwaka 2015.
Unaona Marekani pale, ile Marekani sio kuna vyama viwili, viko vingi, viko pale, lakini havionekani, havisikiki.
Viko vingi. Mm. Si ndio hicho nilikuwa nakwambia mwanzoni pale kwamba sio lazima vyote visikike.
Ndio.
Sio lazima.
Ukienda Uingereza pale sio kuna vyama viwili pale, viko vingi lakini havisikiki.
Mm.
Ukija kwenye ukanda wetu sisi wa Afrika na hasa Afrika Mashariki, ukienda nchi kama Kenya, si ndio? Kenya kulikuwa kuna vyama viwili vikubwa, lakini baadaye wakaona hao jamaa ili tuweze kuwapindua twende sawa, lazima tuungane. Sasa kama hata hapa vyama hivi vya kisiasa havitaweza kuchukua huo uzito wa kuungana, itakuwa ni kama Marekani.
Mm.
Tena afadhali ya Marekani wanaachiana, kwa sababu kule kuna Democratic, Republican. Vinginevyo huku kama kutakuwa kuna hiyo nguvu haitokuwepo, basi tutegemee kuona chama cha kijani kikiendelea.
Mm.